Beautiful souls, niko nazungumza na roho zenu zaidi kuliko miili yenu. Siko hapa kufundisha, niko hapa kukumbusha roho zenu, kwa sababu roho zenu zinakumbuka ila akili zimesahau. Ndo hivyo, yani that is a game. Unasahau ila roho inakumbuka, na roho inakusemesha. Roho inakusemesha vipi? Let us count down ways ambazo roho inakusemesha. Namna ya kwanza, unaweza ukashangaa umepata na mshtuko au kichefuchefu cha ghafla tu bila sababu ya mwili. Jamani, tunaambiwa mambo haya ni ya kibiolojia, lakini we are not biological beings, we are energetic beings. So jua kutafsiri data. Kwao kuna wakati unakuta unasikia kichefuchefu cha ghafla, jua kwamba roho inakataza kitu, jambo fulani au mahali fulani. Kitu cha pili, ghafla unahisi utulivu au amani ya ghafla tu, roho inathibitisha kwamba upo kwenye njia sahihi. Kitu cha tatu, mwili unauma sehemu fulani, shingo, bega, kifua kinabana, mgongo unakaza. Jamani, kuna kitu au mtu hakufai, jichunguze. Namba 4, unaona ishara zile zile zinajirudia, kama ni namba, maneno, wimbo fulani, yani maneno inakurudia rudia tu, yani unaona kama hichi kitu nimekisikia muda fulani, mbona sasa hivi nasikia neno fulani. Jamani, hivyo ndivyo namna roho inawasiliana na wewe, inajitahidi kukuambia, usitegemee itakupigia kelele. Jua namna gani roho inazungumza na wewe. So huo ni ujumbe unatumiwa. Lakini pia ndoto zinajirudia, ndoto ni kali zinakuja, yani zile ndoto ambazo ziko very vivid. Jamani, hayo ni mawasiliano ya moja kwa moja. Usije ukaamka ukasema that was just a dream. Hakuna kitu just a dream. Huo ni ujumbe unafikishiwa. Lakini namba 6, unahisi mtu au jambo kabla. Jamani, kuna zile intuition. Wanawake wana intuition kali sana kuliko ni wanaume. Unasema hichi kitu mimi nilijua tu kitatokea, au unahisi kwamba kinatokea. Kwa hiyo intuition ni hisia ya ndani, na unapokuwa best kiumungu, yani kwa nafsi yako pale umefanya awakening ya kiroho, intuition yako inazidi kuwa kali. Kadri unavyozidi kudeal na dunia, na intuition yako inazidi kufifia. Lakini kitu namba 7, mwili unakunyamazisha tu. Una hamu ya kusema, kuna siku una hamu ya kula, wala una hamu ya kutenda. Jamani, ni muda wa kutafakari na kusikiliza mwili unapokea nini kutoka kwenye roho yako. Jitafsiri, jitafakari. Lakini namba 8, unavutwa mahali au kwa mtu fulani bila mwenyewe, yani kuwa na unashangaa tu unavutika kwenda sehemu au unavutika kwenda kuongea na mtu fulani. Wewe unatakiwa ujue kwamba kuna ujumbe, kuna download unatakiwa uipate kupitia pale au yule mtu. So roho inasema na wewe kwa ukimya, kwa hisia na kwa miujiza midogo midogo ambayo unashangaa, he, kumbe that is how soul language works. So jifunze kusikiliza. Jifunze kusikiliza sauti ya roho. Haikupigii kelele, itaongea na wewe kwa ukimya na kwa ishara. Roho inazungumza nawe, isikilize sasa. Thank you.